Kinatokea baada ya mtu kujaa Roho Mtakatifu? Naomba nisikize kwa makini mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya! Na hii ikutengenezee njaa ya kutamani leo usiondoke bila kujazwa nini? Kuna mtu yuko anasinzia? Wote mnanisikiza vizuri? Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa naomba niangalie vizuri. Vifaa vyangu viko wapi? Nipe, nipe, nipe. Okay. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Si wote mnaona hapa mbele? Watu wa Mungu, Yesu sema amen. Haleluya. Sasa wote si mnaona huko mbele? Sasa naomba niangalie vizuri sana. Amen. Nilikuomba kando au kachomba kokote. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikuelekeze namna umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu kwa Mkristo aliyeokoka. Ni hivi, kila aliyeokoka anapaswa kujazwa Roho. Kuna mambo huwezi kuyashinda, utakuwa unaishi maisha ya kuanguka na kuinuka mpaka umejazwa nani? Roho Mtakatifu. Kinachosababisha mwimbaji ameimba lakini bado anaanguka kwenye uzinzi ni kwa sababu kuna kiwango hajajaa nini? Roho Mtakatifu. Unapoona umeokoka lakini bado ile dhambi uliyokuwa unaifanya kabla hujaokoka ina nguvu juu yako, bado hujafurika. Amen. Amen. Na ili ufurike ndani yako ni lazima uwe na shauku kwanza, lazima utamani. Sasa wote mniangalie hapa. Yeah, kinatosha. Wote mniangalie hapa. Amen. Si wote tunaona hapa mbele? Wote tunaona hapa mbele? Sasa niangalie hapa. Jamani, msianze kuimezea mate hii juisi. Haleluya. Sasa niangalie. Huyu hapa, huyu ni nani jamani? Huyu ni nani? Nani niambie huyu ni nani? Ah, jamani, mwanadamu ni mweusi. Huyu ni shetani bwana. Amen. Sasa huyu ni mfano kwamba huyu ni Roho Mtakatifu. Amen. Huyu ni shetani, sawa? Huyu hapa ni mwanadamu. Amen. Mwanadamu ni kama hiki chombo. Hiki chombo hakijatengenezwa ili kikae kitupu, si ndio? Hiki chombo asili yake aliyekitengeneza ni ili kiingie nini? Kimiminika, si ndio? Si ndio jamani? Sasa haya ni sawa na maisha ya mwanadamu yeyote. Maana yake mwanadamu yeyote ni lazima awe kati ya hizi roho mbili, aidha awe na roho wa Mungu au awe na roho wa nani? Wa shetani. Ukimwona mtu anasinzia na kuruhusu mpige kidogo king. Amen. Yaani mkonzue, akikwambia mwambie nimeambiwa na mtumishi. Amen. Sema amen. Sema amen. Niangalie sasa hapa. Mwanadamu ni kama hiki chombo. Amen. Hiki chombo kimetengenezwa, asili yake ni kiingie nini? Kitu ndani yake. So mwanadamu yeyote akiwa hivi, amen, ni aidha kati ya roho wa Mungu au roho ya shetani itaingia ndani yake. Amen. Na siku zote roho yenye kiherehere, hebu sema kiherehere. Sema kiherehere. Ni huyu jamaa. Huyu jamaa hahitaji umkaribishe. Hapigaji hodi. Akiona nyumba ipo wazi ana chap na haraka. Huyu hapa yeye anasema ukinikiri kwa kinywa chako nitaingia ndani ya utaokoka. Huyu anaga kiherehere. Ili aingie ndani ya mtu ni mpaka mtu amemkaribisha, ameufungua moyo akasema kuanzia leo namkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Huyu jamaa ndipo anaingia ndani ya mwanadamu. So huyu mtu akiwa yuko empty hivi, ni lazima tu huyu jamaa ataingia ndani yake. Ndio unashangaa mwanadamu anaanza uzinzi, ni kahaba, umbea, maneno maneno, yani kila uchafu, mapepo, majini umomo yamo, sijui subiana, sijui nini, jini makata, jini maimuna, sijui kila takataka zimo ndani ya. Maanake huyu mtu watu ambao bado hawajaokoka. Amen. Mwanadamu akiwa bado hajaokoka anakuwa katika sura hii hapa. Amen. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo sasa mwanadamu akiwa katika hali hii hapa, huyu mtu yuko mbali sana na nani? Na Mungu. Sasa asili ya hizi roho mbili huwa zote zinamtamani mwanadamu, zinashindana. Mungu hajawahi kutulia akiona kuna watu wapo dhambini, na ndio maana atakachofanya huyu hapa, ataanza kusukuma wainjilisti kwa huyu mtu. Lazima huyu mtu, huyu Mungu ataanza kuagiza watu wamwambie habari za wokovu. Na ndio maana kuna mtu Mganza alikuwa katika hali hii hapa. Tumeambiwa kuna mtu amesema mimi nilikuwa nimeoa nikaanguka. Kwa hiyo alikuwa kwenye hali hii hapa. So Mungu akanisukuma mimi nitoke Dodoma nije hapa kwa ajili ya huyu mtu. Amen. Amen.
So huyu anaposukuma wainjilisti waje kwa huyu wamwambie habari njema, huyu hapa akikubali kuokoka, niangalie vizuri, amen. Akikubali kuokoka, kinachotokea ni kwamba huyu anaenda upande wa nani? Hapa. Maanake kabla huyu, okay, kabla baada ya kuwa amejazwa nguvu za giza, mapepo, dhambi, huyu anakuwa upande wa nani? Wa shetani. So huyu hapa ataanza kuagiza injili, ataanza kuagiza watumishi wa Mungu waje wamhubirie nani? Ili atoke hapa. Amen. Akishakubali kuokoka, anahamisha kutoka hapa kuja hapa. Akishafika hapa, jambo la kwanza huyu anachofanya anamsafisha. Amen. Akimsafisha anakuwa katika hali hii hapa, anabaki yuko vile vile empty. Sawa sawa jamani, ila yupo upande wa nani? Wa Mungu, lakini yupo empty. So mtu anapookoka anakuwa katika hali hii hapa, maana yake bado hayupo salama. Ni kweli akifa ataingia mbinguni, sawa, lakini katika anavyozidi kuendelea kuishi bado huyu jamaa hatachoka, atazidi kuja kumtafuta tena. Amen. Amen. Sasa huyu hapa kiwango anachoanza kumtafuta Mungu, anaomba, anahudhuria ibada, anahudhuria mafundisho, anafunga na kuomba. Kinachotokea huyu hapa anaanza kujaa ndani yake kidogo kidogo. Yaani makadiri ambavyo huyu anakuwa na hamu ya kumtafuta Mungu, hamu ya kufunga na kuomba, anaandaa mifungo yeye mwenyewe. Maanake na ndio maana unaweza kukuta mtu ameokoka leo, baada ya mwezi mmoja ni mhubiri mkubwa. So ili uweze kujaa sasa, huyu ni kutokana na shauku iliyomo ndani yako. Ikiwa utaokoka tu na kusubiria Jumapili na Jumapili, my friend, huyu hapa atakujia tena. Hawa maanake ukiwa bado hujajaa kabisa, ndio wale ambao ni kweli ameokoka, lakini kuna dhambi za siri anafanya. Ni kweli ameokoka, yupo upande wa Mungu, lakini kuna wakati anaanguka, anatubu, anaanguka, anatubu, maanake bado hajajaa. Amen. Amen. Huyu mtu ameokoka, lakini bado ni mbea, ana kamdomo hatari, anaropoka ropoka. Amen. Kiwango anachozidi kuwa na njaa ya kumtafuta Mungu, huyu jamaa anaitwa Roho Mtakatifu anazidi kujaa ndani yake, anazidi kujaa, anazidi kujaa, anazidi. Yani hii ni bidii ya huyu mtu, sio bidii ya Yesu, ni bidii ya kwako ya kumtafuta Mungu. Usipomtafuta Mungu baada ya kuokoka, utarudi kule kule. Usipokuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, my friend, tutakupoteza tena. Amen. Unapokuwa na shauku ya kuja ibada ya Jumatano kama zipo maombi, unafunga, unafanyaje, unaabudu, unamwimbia Mungu, unatoa sadaka, zaka, hiyo ndio inavyozidi kuongeza nini? Kiwango chako cha kujaa Roho Mtakatifu. Huyu mtu ataanza kunena kwa lugha, ataanza kuomba masaa marefu. Akishafika level hii hapa ya kujaa na kufurika, kinachotokea huyu mtu akija mchawi kwake, ndio pale unashangaa mchawi anashuhudia akisema, nilipoenda kumwangia huyu jamaa nilikutana waka moto. Huyu jamaa akishafika level hii hapa hawezi kurogeka hata siku hii. Akishafika level hii hapa hawezi kumwacha Mungu kwa sababu ya njaa, hawezi kumwacha Mungu, hawezi kufanya dhambi kwa sababu amechelewa kuolewa, akasema sasa nizalie nyumbani. Ukiona huko hivyo bado hujajaa. Haleluya, haleluya. Huyu mtu akishafika level hii ni yule ambaye yani hakuna chochote kinachoweza kumtoa kwa Mungu, yani yupo tayari hata kuchinjwa kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Amen. Huyu mtu maanake ameshajaa na kufurika. Huyu mtu mapepo yakija kumtafuta hayamuoni yeye, yanaona nguvu za Mungu zimemfurika. Ndio pona shangaa mtu anakwambia nilipoenda kumwangia jamaa nilishangaa na kwa nyumba yake inawaka moto. Anakwambia nilipofika kwenye nyumba yake sikuiona. Yaani anajua kuwa nyumba ya Fanuel iko pale, ila akifika nyumba haioni. Amen. Amen. Hawa ndio watu wale ambao unakuta labda majambazi wametega mbele. Amen. Alafu yeye anatokeza na wanamuona kabisa anakuja, lakini wanashangaa baada ya sekunde chache wanamuona ameshawapita, yuko mbele yao. Ndio watu kama hao. Huyu mtu kila adui akipanga vita Hawezi kumkuta. Na Roho Mtakatifu akishajaa juu ya mtu namna hii, Roho wa Mungu anachofanya huwa anachukua mfuniko, anafunika. Kwa nini anafunika? Huyu jamaa asilete matakataka yoyote. Ukishaona mtu amefika level kwamba nipo tayari hata kuchinjwa kwa ajili ya Yesu, ndiye watu kama hawa ambao wamejaa na Roho wa Mungu akatia na mfuniko juu yake. Haleluya, haleluya, haleluya! Ukiona wewe ukisikia kichomi unasahau kama Mungu yupo, we bado hujajaa. Hebu tamani leo ujae tena katika jina la Yesu. Nipo nazungumza haya, nataka nikutie wivu. Tukianza maombi, usikubali ule mlango ukaupita hujajaa tena.